Na NBC Championship tuko live, tunaonyesha raundi ya 29 Jumapili hii inaendelea kama kawaida. Unajua Biashara United?
Naitambua Biashara ilikuwa ligi kuu nafikiri misimu miwili iliyopita nyuma.
Basi Jumapili itakuwa uwanjani ikimenyana na Pan Africa, inakwenda kutafuta nafasi ya kuweza kurudi tena kwenye ligi kuu ya Tanzania. Unawaambia nini?
Yeah, mimi nachokiona kwamba Biashara watarudi kwa sababu wanajitafuta. Na timu inapojitafuta ligi, ujue ligi daraja la kwanza championship ni ngumu kuliko hata ligi kuu. Yaani ile ni ngumu kuliko hata ligi kuu kwa sababu kule ndo ambako zinapanda timu mbili tu. Umeona? Timu mbili zinapanda, timu mbili zinacheza best loser. Kwa hiyo ile kule ni ngumu.
Playoff unazungumzia.
Yeah, playoff kuliko hata ligi kuu. Kwa hiyo kule ni kugumu, kwanza watu waifuatilie, kule kuna vipaji pia, kuna vipaji. Mimi mwenyewe boli napiga. Sawa?
Usiniambie.
Boli mimi napiga.
Namba ngapi?
Boli Mimi mido namba 6.
Namba ngapi?
Azizi nani Aucho mtupu. Uweze kuniambia mimi nani mvunja kuni, ndio maana nakwambia yule Mzamiru mvunja kuni.
Ila unawakumbusha waambie kwamba kule kuna nini?
Kuna vipaji. Mimi naamini kuna vipaji kwa sababu kuna watu wametoka, wachezaji kibao wametoka championship. Tupo nao ligi kuu na ni best, yani ni best performance kiukweli. Yeah. Yaani huo ndio ukweli.
Basi na wewe fuatilia NBC Championship uweze kujua je, ni Biashara, Ken Gold, Pamba ama Mbeya Kwanza, timu mbili zitapanda kuingia ligi kuu na timu mbili zitacheza playoff ili kupata timu moja ambayo itaungana na hizo mbili kama zitapanda ili kuweza kuingia ligi kuu ya Tanzania bara KNBC, si ndio?
Yeah, mimi naamini Pamba wanapanda. Shika maneno yangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Wana timu nzuri.
Ila hata msimu ulioisha ilikuwa hivyo hivyo.
Wanapanda msimu huu.
Kipi kinakuaminisha kwamba Pamba anapanda msimu huu?
Wanajua kufight. Wale jamaa wanajua kufight. Ni bahati tu hawana, lakini wanapanda ligi kuu. Wale wanapanda ligi kuu. Shika maneno yangu haya.